Leo tunazungumzia walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa wana thamani kubwa sana katika maisha yetu ya kijamii, lakini thamani yao haionekani, inaonekana duni, kwa sababu walimu wa madrasa wanapoamka wanakuwa wanashughulika pamoja na kuwashughulikia watoto wetu ili kuwapa elimu, lakini ile thamani yao ni ndogo kabisa, imeshuka. Sasa kwa kweli tujitahidi wazazi na jamii husika, walimu wa madrasa tuwatizame kwa jicho la pili, kwa sababu walimu wa madrasa wananyanyasika sana. Walimu wa madrasa wanataka wawekwe sehemu husika. Walimu wa madrasa wanataka watafutiwe nyumba, wakae vizuri, na ili masuala yao ya kutoa elimu kwa watoto wetu yaende vizuri. Lakini sasa walimu wa madrasa wanavyonyanyasika, hata kula yao ni ya shida, kivazi chao ni cha shida. Sasa kwa kweli tunatakiwa tukae na tuangalie kabisa kutokana hali ya kuwasaidia walimu wa madrasa. Katika watu wanaonyanyasika ni walimu wa madrasa. Hata likitokezea tatizo, mzazi anaweza akatoka bila ya kujua kuwa mwalimu wa madrasa yule ndiyo anayempa elimu mtoto wake wa kuja kumsaidia yeye mpaka atakapoondoka kwenda akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtoto yule atakuwa anapata elimu ile, lakini sasa thamani yao ni ndogo kabisa, na thamani walionayo katika kiwango wanacholipwa, hata kile kilichowekwa cha kulipwa kwa mwezi kama ni shilingi 5,000, basi wazazi hawaipeleki. Hapa tunafikia wapi? Kwa kweli tunatakiwa tujitahidi na jamii husika, tuende katika sehemu husika ili kuwajali walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa wana kazi kubwa sana, na walimu wa madrasa wanajitolea kwa wema mwingi sana, lakini hauonekani wema wao. Kwa kweli hili swala nalifikisha katika jamii tulione. Walimu wa madrasa tunatakiwa tuwashughulikie, walipwe walimu wa madrasa, sio tu kupewa posho, hiyo hakuna. Walimu wa madrasa wanatakiwa walipwe, watafutiwe sehemu husika za kukaa, sio kukodi. Yaani hapa bwana walimu kaeni nyinyi hapa na hapa mwanze kusomeshea watoto wetu. Kwa simu unamkuta mwalimu wa madrasa ana watoto, ana mtoto, ana mke, na wengine wana watoto wawili, wana mke, lakini sasa kazi yao ndio hiyo. Sasa kwa kweli kama hatukujitahidi, elimu hii ya madrasa itaisha, halafu tutakuja kulaumu nani? Kwa kweli tukae kikao vizuri sana, na tukishakukaa vikao tujadili njia gani husika ya kufanya walimu wa madrasa kupatiwa makazi mazuri na kulipwa. Hicho kitu kinawezekana, hakuna kinachoshindikana hata kimoja. Walimu wa madrasa wapewe thamani yao, kwa sababu vinginevyo vyovyote tutaumia. Naomba sehemu husika ili suala lifike. Walimu wa madrasa wananyanyasika. Walimu wa madrasa kama itatokezea tatizo la mtoto tu kumrudi kumchapa bakora, basi anatoka mzee kwa fika haulizi kisa chochote, yeye anaanza kuja kutukana pale madrasa. Sasa hili sio zuri, inatakiwa utafute kwanza chanzo kilikuwaje, uje pale kwa heshima zote uelezewe, kwa sababu mwalimu wa madrasa ndio anamfundisha yule mtoto na anamfundisha adabu. Na kupiga sio kama nini adhabu, kupiga ile ni kumuonya mtoto kama hicho ulichokifanya sicho. Ina maana wazee pale mnatakiwa muwe na subira na mulifuatilie lile jambo, na vile vile wazee tukae pamoja na sehemu husika, walimu wa madrasa wapate sehemu ya kukaa, wapate sehemu nzuri, walipwe vizuri na mambo yao yaende vizuri. Isiwe mtu anakuja pale anasomesha ana stresi, hajui atakula nini, hajui mwanawe atakula nini, kwa sababu ukiangalia sehemu nyingine mtoto anaenda sehemu nyingine anakuwa yuko smart kabisa, lakini mtoto wa madrasa anaenda kanzu yake siku nyingine mtoto mbovu, alafu anaenda kanzu hata pasi haina, imechanika. Sasa kwa kweli hii ni kudharau. Hawatakii wadharauliwe walimu wa madrasa, kwa sababu hiyo yote inatokezea, tunawadharau wale walimu wa madrasa na mpaka watoto wetu wanakuwa ovyo kabisa wanapokwenda pale. Tutakapokuwa hatukuwadharau walimu wa madrasa, na wao watakuwa smart na watoto watakuwa smart kabisa, na kila kitu kitafanyika kwa uzuri. Ni lazima tuangalie mwalimu wa madrasa anakaa wapi na analipwa vipi, sio kulipwa posho kwa shilingi 5,000 kwa mwezi, haikizi haja.
Kwa kweli tujiangalie sana, walimu wa madrasa ni watu muhimu sana. Inapotokezea chochote wanaitwa walimu wa madrasa, ina maana mambo yale yanatengenezwa pale, kuna dua, walimu wa madrasa, sijui leo kuna hichi, walimu wa madrasa wanaitwa. Sasa kwa nini thamani yao haipandishwi juu? Hili sio zuri, lazima tuipandishe juu walimu wa madrasa. Na hii elimu ni elimu nzuri, inatufaa tangu hapa na mpaka tunakokwenda ahera. Ina maana ni lazima tuifuatilie kutokana na watoto wetu wanavyokuwa. Lakini sasa kuna chengine chochote tutakapopuuza hili, basi itakuwa tunaumia sisi pamoja na watoto wetu, alafu hatuna wa kumlaumu. Ni kwamba sisi tukae tujadili walimu wa madrasa tunawafanyia vipi, na lengo walimu wa madrasa wapate sehemu ya kukaa husika, wawe na nyumba, yaani wanakuja pale wanasomesha, wawe wameshajijua mipangilio yao inakuwa vipi. Kama huyu mwenye mke anataka kula, mke anataka kuvaa, mke anataka huduma anapoumwa, mke anataka kuhudumia wazee wake, na kazi ndio hii ya mwalimu wa madrasa, shilingi 10,000 5,000 anaolipwa. Kwa kweli ile haiwezi kukizi. Tunatakiwa tukae vizuri sana na walimu wa madrasa tuwashughulikie, kwa sababu huu ni muhimili mzuri sana, na tutakapowafanyia wema huu walimu wa madrasa, na sisi Mwenyezi Mungu atatulipa fungu letu, kwa sababu unapofanya wema lazima utalipwa wema, na unapotoa moja unapata 10. Kwa sababu hilo sasa tuwe makini sana tena sana, hilo tunalisisitiza. Walimu wa madrasa wanakuwa wanyonge sana. Ina maana hata kumrudi mwanafunzi mwalimu wa madrasa anaogopa. Wazee wanajifunga kiwewe, ulikuwaje ukampiga mtoto wetu hii? Mtoto kafanya kosa, ina maana aachwe tu kama yai. Lile sio yai mtoto. Na wale wako katika maadili, ina maana kinapofanywa kitu kile ni lazima mwalimu mtoto akikosea amchape, kwa kumchapa kabisa, kumwambia hili jambo sio zuri. Na sisi wazee lazima tutulie na tukae kimya, tuwaunge mkono walimu wa madrasa katika kazi zao. Na nasisitiza walimu wa madrasa walipwe hasa mshahara kwa uhakika kabisa. Tarehe 28, 30 tayari mshahara wao umeshafika, walimu wa madrasa walipwe. Lakini vinginevyo vyovyote itakuwa tunafeli tayari. Jamani, chonde chonde tufanye hivi, kwa sababu walimu wa madrasa wana kazi kubwa sana, tena kubwa, ambayo hata wewe mwenyewe mzazi huiwezi hiyo kazi kuifanya. Sasa kwa kweli nazungumza jamani, walimu wa madrasa washughulikiwe vizuri sana, kwa sababu tukikosea hapa basi tutakosa maadili, na tunakokwenda itakuwa haya madrasa yatakufa, ya sisi wenyewe tutakuwa tunapokufa hatujui hata watoto wetu watufanye nini. Lakini sasa tuing'ang'anie madrasa, walimu wa madrasa tuwajengee, tuwafanyie vizuri, na tujue wanakula nini, wanavaa nini, na wake zao wanakula nini, wanavaa nini wanapoumwa, ili liwe ni jambo husika kabisa. Huyu mwalimu awe hana shida ya aina yoyote, awe anakwenda na anajua mimi katika kazi zangu hizi zinanisaidia na nifanye ninapata fungu kwa Mungu, na vile vile na vijana hao wanapata elimu na mimi nafaidika kutokana na elimu nilionayo. Ina maana elimu alionayo elimu kubwa, lakini sasa haimsaidii kitu. Sasa hiyo sio wema kabisa. Lazima tufanye kitu cha wema kionekane jamani. Walimu wa madrasa bwana wanakuwa wanyonge, wanyonge sana. Walimu wa madrasa yaani mtoto hatutafutii, anatakiwa hata walimu wa madrasa anakwenda pale anakuwa smart. Wazazi tunatafuta kanzu nzuri, tunawapa walimu wa madrasa pesa zao zile, wanajua afanye kitu gani ili mwalimu ajulikane kama yuko huyu ni mwalimu wa madrasa, na hata yale madrasa yajulikane watoto wanaosoma pale. Lakini unakuta mtoto hana mbele hana nyuma. Sasa ile kwa kweli sio uzuri. Tunataka tujitahidi sana tufanye utaratibu wa kuwajengea walimu wa madrasa na kuwapa mishahara. Hilo jamani liko wazi na tulishughulikieni, na wakulifanya jambo hili ni sisi wenyewe Waislamu. Tukae tufanye hili jambo na jamii husika, kwa sababu hakuna mwingine atakayetoka huko kuja kusema tufanye hivi. Bora tulisemee. Walimu wa madrasa wanaziki sana na wanafanya kazi kubwa. Kutokana na kazi wanayofanya na mshahara wanaolipwa hauhusiki kabisa. Sasa tujitahidini ili na sisi Mungu atusaidie tusije tukawa masuhuli kesho, ili jamani tulione na vyombo husika vione katika haya, kama walimu wa madrasa wana kazi kubwa na wanastahiki kupewa nyumba za kukaa pamoja na wake zao, Na watoto wao washughulikiwe kutokana na elimu walionayo walimu wa madrasa, kwa sababu wanatuelimishia watoto wetu. Mtoto anaenda pale hajui hata ile alifu, mpaka anaanza kusomeshwa alifu, juzuu inachanika, ananunuliwa nyingine, lakini mpaka anafika anamaliza juzuu 30, anasomeshwa hadithi, anakuwa mtoto mzuri, anapata elimu. Lakini mwalimu wa madrasa yuko pale, ukimkuta na kanzu yake aliyovaa haistahiki kabisa kama ni mwalimu wa madrasa. Kwa kweli tujiangalie sana wazee na vyombo husika. Walimu wa madrasa tunatakiwa tuwatunze kwa kila hali, tuwatunze kama tunavyojitunza sisi wenyewe, au mtu anavyolitunza jicho lake, basi ndio inavyotakiwa kutunzwa walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa wana thamani, wana thamani tena thamani na thamani yake hatuwezi kuwalipa sisi, isipokuwa tu tujitahidi na Mwenyezi Mungu atulipe. Lakini ni hivyo, na haya mambo tusiache hapa, lazima tuyashughulikie na tuyaendeleze vizuri. Walimu wa madrasa jamani, wanakuwa wanyonge sana.